Good morning, good evening, good afternoon, popote mlipo jameni, hamjambo, karibuni kwenye podcast yetu Vision Changers Kenya, VCK Podcast. I'm going to be your host for this episode. My name is Lofty Matambo, a media personality, but here invited by Vision Changers Kenya on our episode, the first episode on Bridging the Gap. With me niko na wageni mashuhuri kabisa. Tuko na Austin Ogutu, huyu ni youth leader kutoka Mukuru kwa Njenga. Makofi jameni, wale ambao wana subscribe, makofi kwa Austin. Karibu sana Austin, uko freshi?
Asante. Ndio.
Mtaani unafanya nini pale?
Mtaani Mukuru kwa Njenga, mi ni mwanabiashara. Pia niko involved kwa vitu za youth engagements. Tunatumia hizi games na sports kuwaleta pamoja na kuwafundisha fundisha mambo na civic education. Also apart from biashara na hiyo, mi ni mwanamitindo, napenda kufanya fanya art, kudance. Yeah.
Kudance, kuchora.
Kuchora kitambo, lakini niliambiwa shuleni na waste time.
So sasa ni kudance, kudance, ha?
Kudance ndio eh.
Pia tuko na fande ndani ya nyumba Samuel Omondi, huyu si mgeni kwenye podcast za VCK. He's been here before, but the reason as to why we always bring him is that he's articulate, he has substance, and we know he's going to give us a lot of perspectives as far as how police interact with youth kule mtaani. Karibu sana Samuel.
Thank you very much. My name is Samuel Omondi. I'm a police officer. I do general crime and SGBV investigations. Currently, I'm serving at Villa Police Station within Mukuru kwa Njenga slums.
Villa Police Station iko Mukuru kule ndani kabisa.
Yes.
We are happy to have you.
Yes.
Pia utatuambia changamoto zile ambazo mnapitia pale mtaani. So huu mwaka kupitia mradi wetu wa Tuwajibike Mtaani, we've done a lot of programs pale mtaani. Tumekuwa na Community Sports Festival kunradhi, it was such a success. Tulileta mamia ya vijana, polisi wakacheza pale michezo, na hii message jamani haifai kuishia pale mtaani, so tumeileta online. Jamani mchangie, if you've not subscribed, jamani unakoswa na vitu. Simama hapo ulipo, teremka pale chini, subscribe, finya ile kengele, itakuwa tukiweka episode yetu mbele mbele inakuletea pale, alafu unafuatilia vitu. So how do we bridge the gap? Building trust between youth, police and the local authorities. That's why today on this podcast we have all those representatives ama representation. Labda tuanze nawe moja kwa moja, Austin, eh?
Ndio.
How do you understand by the statement bridging the gap? Have you ever tried to bridge the gap? Is there a gap in the first place? Which is this gap we're talking about?
Okay, thank you. So first of all, I think there is a gap, and there has been a gap always, and the gap came as a result of hiyo transition ya hiyo difference in age. Kuna wale ambao wako custodians na wenye wameshikilia usukani, alafu kuna sisi ambao ndo tunaingia, inafaa tushikilie usukani. So hiyo tofauti katikati yetu na wao ndio imefanya kumekuwa na gap, kwa sababu hata wao miaka yenye walikuwa na kuwa wakubwa na miaka yenye sisi tutakuwa wakubwa ni tofauti, vitu ambavyo tumejifundisha na vitu ambazo walijifundisha ni tofauti. So hiyo difference in opinion ndio imeleta gap na ikafanya kwamba vijana wakadhani wakaona na wakasikia ni kama wako peke yao, na wenye wako juu, wenye wameshikilia usukani, wakaona ni kama vijana pia venye wamejitenga hawako tayari kuingia katika hiyo space. So
So ni gap ya mazungumzo, ni gap ya kutoeleweka, ni gap ya maendeleo, ni gap ya nini ambayo unasema ipo ilitengenezwa?
I think according to venye mimi naiona ni gap ya ideologies na venye tunafikiria. So hiyo kama hiyo gap iko, inafanya mambo mengi hayawezi endelea mbele vizuri, kwa sababu lazima tukangamano, ndio ili vitu visonge, kwa sababu wao wako na hiyo experience na expertise, na maybe pia sisi tuko na knowledge yetu upya na nguvu mpya. So lazima tukuwe na utangamano ndio vitu visonge. So hiyo gap imekuja tu kwa difference in ideologies na vile tunafikiria.
Oh, police service. Do you think there's a gap between the youth and the police?
Hapo naweza sema yes and no, kwa sababu nimeona kumekuwa na gap kubwa na imeanza kushrink kwa sababu kumekuwa na polisi wenye nimepatana nao, youthful police wenye ni vijana kama sisi but wako in uniform. So afadhali hao wanatuelewa na wanatumia mbinu tofauti As opposed to zile za kawaida zenye tumezoea. So kunayo hiyo gap kidogo, but kuna askari ambao wenye wako in the service wenye wanatumia ujuzi wao ile pia unajua wakienda wakitrainiwa pia wanafundishwa. So nimeona kuna askari ambao wanatumia ujuzi yao walifundishwa huko hivyo shuleni, wanakuja wana interact na vijana. So kuna at least ina shrink, but kunayo. Yeah.
Lakini sasa nyinyi hamtaki kuwe na gap kwa nini? Maboy, wewe sasa wewe umeshikwa na mandomo yako, umeshikwa umeiba pale, unataka polisi aje achekecheke na wewe. Si lazima kuwe na gap ndio kimuona ushtuke. Useme hapa itabidi niache kuiba ndio karao anakuja. Mnataka mcheze pamoja.
Sasa tunataka tucheze pamoja ili sometimes unajua kuna vitu ambavyo mimi natoka Mukuru kwa Njenga na naelewa kwamba kuna ile statement inaitwa kukuwa victim of circumstance. Ile unafanya kitu kwa sababu umejipata kwa hiyo situation at your point, so ni kusurvive. So sometimes lazima pia mtu ajieleze na aweze kusikika.
Okay.
So that is why conversations zinakuwa hard. That is why hata au askari ambao wanatumia mbinu tofauti wame come into the picture, kwa sababu as much as kuna hiyo vijana wanafanya makosa ama wanajiinvolve na crime, sometimes sio kupenda kwao na sometimes sio eti ni okay, sawa.
Sawa, hao jamaa mnacheza nao, mko base, mnakaa pamoja, hivyo ndo wanataka. Eti wanasema hiyo ndo gap.
Yes.
Sasa hiyo gap lazima muizibe, mkae base na wao, labda mpige mandomo pamoja. Mmewa mnakaa nao.
No, not really. Okay. What I can say, before the introduction of community policing, there used to be a big gap in terms of even reporting incidents of crime. There used to be a very big, it is called a black field of crime. The amount of crime that is committed in the community and those that are reported at the police station. For example, you may find 100 incidents occur in the community, but only 10 are reported at the police station because people fear coming to the police to report. But because of community policing, it has bridged the gap so that people are very free to interact with the police, people are very free to volunteer information with the police, and that has helped us greatly in fighting crime. And you see, in a peaceful society, there is growth in all aspects. So it has largely contributed in fighting crime in our communities.
Kwa mfano ni incident gani moja very recent ambayo ilikuja kuripotiwa, yani inachekesha, yani ni ya kutishatisha mpaka mkashangaa, sasa hii nayo wamekuja kuripoti kwa nini?
Yes.
Lakini sababu ya ule urafiki ilibidi wameileta tu wameiripoti. Which one can you recall?
A lot of incidents are reported. Some are serious crime, but there are also domestic issues. So domestic issues, most of the times we put people together to reconcile. Because for an example, you find a dispute between a wife and a husband. If they fight back there at home and then they have children who benefit, who depend on them for survival. So if you find that in such instances, you cannot rush into prosecuting a husband and maybe is the sole breadwinner in that family. So these children will not go to school, they will not have the basic needs. So you just put them together, they reconcile, and then they go and he live in harmony. Yes, there are so many cases that are reported at police station, but some are very serious cases that must be prosecuted.
Okay.
Yes.
Zingine mnamalizia hapo hapo.
Yes.
Okay. Wewe officer ushaivuta bangi?
Personally, I've never experienced that. Yeah.
Hujaijaribu?
No.
Na maafisa wenzako kuna wale unajua wanavuta bangi.
Yeah. You know, people are brought up in different communities, different environments, and they had different exposures.
So walireform hao ndo wakaingia polisi ama bado mnang'ang'ana nao wa reform?
So,
Pia hao unapambana nao. Ama sekiri unaenda kumpata base amekaa na kina Austin wanakachapa, mna shida sasa hapa tushike Austin ama tushike ofisa mwenzetu. What do you do in such cases? Yaani umeingia mtaani patrol because of the gap this guy akina Austin wanataka mbridge. You guys have become too much friends to them. Kweli urongo?
It's true.
Unapata kuna polisi ni mabeste kabisa, yani huko mtaani na mavijana.
Yes.
So unapiga mapatroli yako, unaingia, unashtukia, ala, huyu afande Matambo ndio yule pale anapiga kandomu na kina Austin. So nimshike Austin, nishike polisi mwenzangu. Visa kama hiyo mnavifanya? What do you do?
Normally, they don't smoke bhang in public. Yeah, they hide. So it's also not easy to arrest them, to find them. Yes.
Lakini kama kesi za tuseme kesi za hongo, huwa tunaona maafisa wa EACC wanashika maafisa wa traffic.
Yes.
Na tunaitwa kimbieni Thika Road hapo, unapata jamaa anakimbia na kitambi chake ashaingia kwenye mtaro, ndio huyo EACC amemshika. Mbona hii ya bangi hatusikii mkishikwa wale wanavuta polisi?
Watu wanashikwa, ukipatikana wanashikwa. Yes.
Washafikishwa kizimbani ama
Yeah, bangi is a criminal offense. Yes. And it is a serious crime. It's not like Chang'aa and the rest. In Bangi, you are even taken fingerprints and you are put in the list of offenders. Yes.
Lakini Austin,
Yes.
Yes.
as we bridge the gap, hawa sellers nasikia sasa pia wanakula na polisi.
Yes.
Wale wanapika chang'aa, wale bango wanajua tu kaka huyo yule afande Samuel akija tu per day ana mia yake 500. So unakuja tu namdunga 500, anaondoka, unaendelea na biz.
Na shughuli.
Hivi vitu mtaani vipo, mnavishuhudia vya kwamba kuna ka budget tu ka kina Samuel asisumbue sana.
Hey, hapo sasa wasini abduct. Lakini
Are you fearing for your life? Hata hujaongea.
Mi sijifichi, mimi ni mtu mwenye anafanya biashara hivi kwa barabara, unaweza kuja any day unipate. So yeah.
Tukija kule na Mike tukiongea, unapata wamama wenyewe ndio wana complain. Wanasema sisi tumechoka kuitishwa hongo na biashara yangu hapa nauza sweets naitishwa hongo, kumbe si sweets peke yake. Chini ya kale kagunia kuna mavitu, lakini yeye anajua wazi lazima atoe hongo ndo aendeleze biz.
Kuna kitu. So hapo kwa community kama Mukuru kwa Njenga mahali inatoka, ni kitu yenye tumeona kutoka niwe hata mtoto, kwa sababu Mukuru kwa Njenga nimeishi huko miaka yangu yote mpaka saa hizi. Nimetoka tu Mukuru kwa Njenga miaka 4 nikiwa high school, then nikarudi. Hata nikiwa college bado narudi tu nyumbani, sikuwa na board.
Okay.
So naweza sema nimeona hiyo incidence ya askari kukujia pesa, na sijaielewa hizo rankings na venye inafanyika, but naonanga tu
So mkishuhudia, because kama unapita pale na mamako labda ndo anauza sweets na mamako labda ndo anauza chang'aa nini, na do you report these cases?
Sasa hapo kusema kweli, hapo inabidi tumeachia Mungu, kwa sababu sasa utaripoti aje na mtu mwenye unaenda kuripot kwa police station ndio maybe kila siku jioni, kwa sababu hizo hongo hazikujiwi, kuna muda yake.
Na mnaripoti wapi?
Kuna tu masaa yenye ikifika wanapita tu. Unaona? So hauwezi sema tunatoka naenda kuripot. Mostly siku hizi kwa sababu ya social media watu wana record na wana post.
Ah, okay.
That is maybe Kenya watu wanaweza fanya, kwa sababu mtu akipost pale akiweka inakuwa ni sasa ni iko in the public.
Public.
So hata maybe wakitaka kukujia at least watu waliona ulipost. But sasa mimi nikitoka niende kwa police station kusema eti nimeona afande fulani akikujia na ni kitu yenye anakujianga kila siku. So unaona hapo mimi mwenyewe
Umejiuza.
nimejiuza. Sasa hapo na
Because unaripoti kwa mtu ambaye mwenyewe ni mhusika.
sasa ndivyo nimekueleza, sijaelewa venye hizo systems zinawaka. Sasa siwezi jua naenda kureport kwa nani. Maybe na report kwa mwenye anapelekewa pesa.
Inakuwa kizungumkuti.
Ndio.
Inakuwa ni kufanya kesi na tumbili na shahidi ni kima.
Ndio.
Ama babuni, wote ni familia moja.
Ndio.
So utajua mwenyewe kesi itakwendaje. Afande, kuna hii video hapa nataka tuiangalie.
Yes.
Nilikuwa naiangalia juzi. Hii video ni ya kijana fulani na walikuwa tunasema ni Eastlands. Alikuwa anatembea na kamera, ana record polisi wawili.
Yes. Yes.
Sio kama uliona, wa kike na wa kiume wanatembea, alafu anasema nyinyi hao ndio wananisumbua kila siku, wanakuja OCS wewe, wanakuja wakichukua hongo nini nini, na sijui alikuwa anavuta bangi ama nini, but alikuwa ni jamaa ambaye haogopi kabisa.
Ndio. Hao ndo wananisumbua. OCS. Ndio.
Na anawapiga live mpaka wanamwacha tu wanafuata shughuli zao. So visa kama vile, does it mean that you have bridged the gap too much mpaka wamewazoea, ama ni vitendo ambavyo mnafanya ndo wanaona hata hawana tofauti na sisi? How could you analyze that video?
Okay, I saw that video.
But it was not in Eastlands. It was somewhere in Mathare. No, not in Majengo.
Okay. Majengo.
So Shauri Moyo huko.
Majengo ya Shauri Moyo huku ukienda Eastleigh.
Yeah. And you see, these young boys, some of them have used, they use a lot of drugs, they abuse a lot of drugs, and hakuna kitu wanaona kubwa sana. Hakuna kitu wanaona kubwa. They can do anything.
They have nothing to lose.
They can do anything because some of them are people who have given up in life.
Okay.
Even if you arrest them, you take them to, because that is what should happen. Actually, that is what should happen.
I actually expected the OCS and the police officer to come and arrest him.
So what happened? What happened? Those two officers, maybe they were not in a position to arrest him.
Why?
He was a lady officer and the other one was aged.
Yes.
Yeah. And if you look at that boy, the way he was operating, he is a drug addict. So you might find that in the process of arresting this person, and he was only having one roll of bhang, and he can create an issue that can lead to shooting.
Okay.
People can lose lives just because of that roll of bhang. So there are some incidents you weigh.
Oh, okay.
If you don't have the necessary machinery to effect certain arrests, you can avoid. Yes.
Lakini kama ile sasa mnaweza enda ofisini alafu mnaenda mnapanga sasa.
But later on now you can now strategize and then you come and arrest.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hivyo hapo lazima mtumie hekima ya hali ya juu sana.
Yes. Yeah.
So ofisa umefanya kazi na mashirika mbalimbali, moja ni Vision Changers Kenya kujaribu kuleta karibu na jamii. Do you think so far, for example, for the whole of this year, you achieved something through such organization like Vision Changers Kenya, in a way, in a bid to bridge the gap that we are talking about here between you and the youth, the community at large?
Actually, a lot.
A lot.
Because you see, right now, it is very easy even to get information from the youths. And then we have interacted with them for several occasions. We do some activities together. So we know each other at personal levels.
Okay.
So even working in the community, it's easier getting information about anything. It's never a problem now.
So imesaidia pia kwa intelligence.
Yes. Yeah.
Okay. So kuna maswali mengi labda pengine mtu angejiuliza kwamba between kuwa mbali na community ndio ukitokezea waogope washtuke, na kuwa karibu sana mpaka iwe ni kama mmekuwa mabeste, ni gani ina reduce crime na ni gani ina work effective kati ya hizo mbili?
Bringing them closer to you. You will get a lot of information, and then it will help in fighting crime.
It's better.
You see, the number of police officers and the members versus the members of the public, we are very few and we cannot be everywhere in the community.
Ah.
So they are our eyes in the community. They will tell us everything that happens, and then we strategize, we know in this particular area, there is such a such a crime that is going on, and it is at this time. So we find ways of preventing, because prevention is better than cure. Yes, so it is safer to prevent that than to wait for an offense to be committed, then you take action. Yes, so it has greatly helped in crime prevention.
Ah.
Yes.
Austin, juzi ulikuwa kwa Community Sports Festival ile ilifanyika pale Chaminade.
Ndio. Chaminade, ndio.
Muli compete michezo gani na maafisa wa polisi?
Maafisa wa polisi walicheza, niliona walicheza draft. Mi nilikuwa upande wa ndani kwa board games. So niliona mali nilikuwa upande wa board games niliona walicheza draft. Draft niliona wakicheza. Na pia niliona kuna askari mmoja alikuja pia alikuwa na wimbo yake, alikuwa anataka kuperform ni nini.
Aliperform actually, nilimwona akiperform.
Yeah, so yeah, so wakati mali nilikuwa section ya board games niliona wakicheza draft. Ndio.
So pale pale kwa ile michezo unaona ni vitu kama gani nyinyi kama wananchi mlienda navyo mkasema tukiinteract na polisi hii tutawaambia? Kuna vitu labda, manake wanasema michezo kama ile ndio mkuja mnafunguka, naambia by the way hamjui, lakini kumeingia genge jipya hapa. Juzi kulitoka ripoti na hapa Nairobi kuna magenge 130 gangs.
Ambazo zina operate Nairobi.
Gangs. Aha.
Kuna magenge Kilifi, Kwale na maeneo mengine Migori, kuna magenge, lakini Nairobi ndio inaongoza kwa 130 gangs ziko hapa Nairobi. So pengine mlikuwa labda mko na intelligence na mnataka kwambia tumeona vijana hao watu wajui ni akina nani wanaoperate gang fulani, vitu kama hivyo, labda mlikuwa mmepanga nini kwa mbali na kucheza, ni information gani mnaenda kuwapatia maafisa wa polisi?
Ah, okay, bali na kucheza pale hivyo kuna sometimes unaona hii mambo ya ku profile na nini nini. So tukicheza, tukiinteract nao, tunawaeleza kwamba unajua sisi ni vijana na sometimes inaweza kuwa ni our visual representation ama venye tunafanana inaweza kufanya maybe utushuku na utuchukulie jinsi ambavyo sio sisi, unaona. So tukiinteract nao, tukicheza nao, unamueleza kwamba si unaona hata mimi nikiweka maybe dreadlocks kwa nywele, maybe tu ni expression. Nimekwambia mimi kama mimi ni mwanamitindo, mimi ni dancer, si ndio? So unapata maybe naweza valia boots, zile boots si zile za askari. Za askari nikivalia nikipatikana nazo ndashikwa. Maybe naweza valia boots nimenunua pale Gikomba na nimevaa longi yangu pale nakaa kama ni combat combat hivi, alafu niko na nywele, alafu maybe amue ku ani profile, unaona? Ama maybe sometimes naonanga wanashika wao vijana wako na hizi begi nini. Ndio kuna wakati unapata kijana amebeba hiyo begi yake na amebeba silaha ama nini, lakini profiling. So wakati tunacheza nao tunaongelesha, tunawaambia sisi pia sisi tuko tu friendly, sometimes ni kujiexpress, tunafanya tu hivi kama fashion ama swag, si eti sisi ni watu wabaya.
Okay.
Na pia tukiona mahali mambo inaharibika tunaeleza, kwa sababu mimi nikinyamazia Bwana Lofty na najua pale wale vijana wanaiba, hata mimi ndaibiwa. So siwezi taka ninyamazie hiyo story kwa sababu eti na protect vijana wenzangu alafu mimi nikuwe victim. Yeah, so hapo hivyo tukicheza nao tunawapea venye umesema, lakini tunawapea hiyo information na pia tunajaribu kuwa friendly nao.
Okay.
Yeah.
Ni maswali gani ambayo huwa unataka kuwauliza polisi umeshindwa, ndio huyu sasa uko naye hapa?
Ndio huyo hapa.
Dukuduku zote ambazo uko nazo pale mtaani kwamba hao jamaa hatusikizi, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Muulize sasa, ndio Samuel apeleke habari kwa Villa police station.
Yeah. So, unajua Samuel ni rafiki yangu, hata tumecheza naye table tennis. Sasa mimi naweza taka nieleze.
Kata sio Vision Changers Kenya.
Kata sio Vision Changers Kenya.
Mkacheza tennis.
Ndio. Naweza taka nieleze. Mbona mnakuanga na hasira sana tukiwaambia we know our rights? Yeah. Na tena naweza taka kujua mbona ni most cases mi nishaikuwa arrested kama 3 times bure.
Ulikuwa hujafanya kitu.
Kweli sikuwa nimefanya kitu. Moja ilikuwanga niko nimetoka kufanya kazi, nimeenda na rafiki zangu tunatembea, ilikuwanga Januari, tukashikwa mchana saa 8 tukashikwa na wenzetu, alafu kumbe hiyo siku walikuwa wanataka sijui watu walikuwa wapelekwa koti, tukapelekwa koti, tuka stand trial, lakini tukaandikiwa mambo tu ndogo, gambling, tukalipa fine 2500 ikaisha.
Ilikuwa usiku. Mlikuwa mmegambo.
Hivyo ndo tuliandikiwa. Aya, ya pili nilikuwa tu hapo sasa nilitaka kuuliza, wakati ule askari alinishika nilikuwa na rafiki yangu, hiyo muda nilikuwa nafanya writing.
So hapo ni swali gani unataka kuuliza?
So tulikuwa tunatembea na tunatembea along barabara ambayo ina ukuta hivi. Sasa ndio Mukuru.
Uko Mukuru.
Tulishikwa na alituambia tu venye mko hivyo. Unajua askari akikuja aseme venye mko hivyo.
Ni nyote.
Sasa unashinda. Akikuja aseme venye mko hivyo, alikuja akasema venye mko hivyo. Na tukashikwa, kuna wenye anatembea na kuna wenye wamekaa kwa wamekaa hivi along ukuta. Sasa alafu nikauliza, mimi na rafiki yangu anaitwa George, nikauliza mbona unanishika? Niko na makosa gani? Nikapigwa kofi.
Hufai kuuliza.
Nikazabwa makofi mawili
Kwa pamoja.
kwa pamoja, hadi nikasema wa!
Kwa mpigo.
Nikabaki nimesikia ndii kwa masikio. Akaniambia kwa hao watu wote wewe peke yako ndo unataka kujua mbona umeshikwa. Unaona? So hiyo ilikuwa one of the first times nikakuja kuogopa kuuliza mbona anashikwa, na nilikuwa nadhani kwamba askari akikushika inafaa kueleza. Of course tulishikwa tukapelekwa koti, mambo ikaisha. Wakati mwingine nilishikwa tu town bure, nimetoka nimetravel ni asubuhi, wakanisimamisha, lakini hawakunisimamisha in the appropriate way. Na understand anafanya patrol na akiniambia simama nitasimama. Lakini nilikuwa hapo hivyo karibu na hiyo stage ya A na Coach Town.
Walikuja tu wawili, alafu kuna kijana alikuwa anasachiwa mbele yangu, mimi nimeshuka na naenda kwa stage pia, na huyo akasimama kama amefanya bunduki yake tu, nikasikia sauti pa, hakupiga lakini alicock tu, unajua ni bunduki kubwa.
Alicock.
Kaniambia, "Enda kama wewe ni enda kama uko na kama hii yangu," ama something along those lines. So mimi nimestuka, ni asubuhi, niko na mkoba wangu, si nikasimama. Akakuja tu akanisearch, lakini waliniachilia. However, sikuelewa mbona alifanya hivyo.
Okay.
Unaona? So sometimes, sio kila saa, sometimes.
Hebu Samuel ajibu hayo maswali mawili kwanza. La kwanza, kwa nini wakisema wanajua right yao mnakasirika?
Okay, ile kitu naweza sema ni kwamba sisi tunafanya kazi kulingana na sheria, na katiba ya Kenya inasema, ina expect kila mtu, kila Mkenya awe anajua haki yake.
Ndio.
So sio mbaya kujua haki yako, na hata the procedure of arrest, you must be informed immediately. At the time of arrest, you must be informed the reason for that arrest, the offense you have committed.
Yes.
So after being informed, you are restrained. If you are a man, normally you are handcuffed.
Ndio.
For ladies, you can just walk unless you are very violent. If you resist arrest, that is another criminal offense.
I don't know whether this was a mechanism or a tactic to make sure that Austin amesimama ndo asachiwe, lakini cocking the gun and uttering some statements that probably to him looked like threats.
Ndio.
How can you define that? Is it excessive use of force?
No, that was not right.
Can it be categorized as such?
Yes, that was not right.
That was not right. So haifai kwa so kama hapo angefanyaje?
Yeah.
Kama labda walimshuku sijui kwa njia gani, pengine alivyoshuka, alivyotembea, wangefanyaje pale ndio pia yaone polisi wanafanya kazi yao na appreciate wanafanya kazi yao.
Yeah, if you are asked to stop, just stop. You introduce yourself. Yes.
Alafu mambo mengine yafuate.
Yeah.
Kuna dhana pengine labda iza kwa akina Austin wanakulaumu na makosa si yenu. Kuna dhana ambayo huwa ipo sana mtaani.
So nenda pale polisi. Mi by the way, nikiboeka naenda pale Villa Police Station, napiga selfie na kina Sam, alafu naondoka. Lakini wewe kama hujiamini usijaribu kupiga selfie kwenye daraja la Mamba.
Daraja la Mamba.
Mimi ni Lofty Matambo, asanteni sana jamani. Nimekuwa na washikaji hao, wamekuwa washikaji Austin Ogutu pamoja na Samuel Omondi, ambaye Samuel ni police officer pale Villa Police Station Mukuru kwa Njenga, na Austin Ogutu ni youth leader hapo Mukuru na pia ni mwanabiashara anafanya mambo yake.
Ndio.
Asanteni sana kwa kutazama. This is part 1 of Bridging the Gap episode. Tunataka kufunga mwaka on a high. Asanteni kwa kusubscribe, endeleeni vivyo hivyo, courtesy of Vision Changers Kenya and its partners. Guys, thank you very much. It's been real. God bless you.